Maisha na Saadati TV.
Tafadhali.
Assalamu alaikum. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Afande mgeni rasmi wa shughuli hii, Mheshimiwa Bi Fatma Tigris, balozi wa amani duniani kwa tiketi ya kina mama na mratibu wa jumuiya yetu ya maridhiano na amani Tanzania, ndugu Ayubu Sanga, mkurugenzi wa idara kuu, Mchungaji PK, mkurugenzi wa idara yetu ya itifaki na uwajibikaji, naibu mkurugenzi Sheikh Hamisi Mtonga, Bilela Banji, naibu mkurugenzi, wanaidara wote mliopo hapa, wana JMAT na wote ambao tuliohudhuria, maafande wenzangu, itifaki imezingatiwa. Leo ni siku ya kipekee sana na tunaweka historia mpya kwa jumuiya yetu ya maridhiano na amani Tanzania kupatiwa mafundisho haya ya kiitifaki na jeshi letu la polisi Tanzania. Ni jambo ambalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mungu. Ni lazima tumshukuru kwa namna ya kipekee Kamishna Afande Mambosasa ambaye tulipomwomba jambo hili na kwa kuzingatia yeye ni mdhamini miongoni mwa wadhamini wa chombo hiki, alitukubalia tena kwa namna iliyo rahisi sana. Tunamshukuru sana Afande Mambosasa na maafande wote katika jeshi la polisi na wakufunzi wote ambao mmeipatia jumuiya yetu mafunzo haya ambayo yanakwenda kuimarisha chombo hichi katika mambo ya kiitifaki. Jumuiya yetu ni chombo cha kitaifa ambacho kiko nchi nzima na kina viongozi wa dini na serikali ndani yake ambao wanaunda chombo hiki. Chombo ambacho kinaundwa na viongozi wa dini mbalimbali na hata wale wa mila.
Lakini ndani yake kuna viongozi wa serikali. Niwape salamu za mlezi wetu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Jana nilikuwa naye Ikulu pale katika maadhimisho ya miaka 60 ya nishani JWTZ. Tulizungumza, anawasalimuni sana mlezi wetu na anawapongeza kwa hatua hii ambayo tuliyoifikia. Lakini pia anawasalimu sana Baba Askofu, Katibu Mkuu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Bishop Israel Maasa, yuko Arusha. Amefuatilia kwa karibu sana mafunzo yenu ambayo yalikuwa yakiendelea takriban siku 5. Siku 5 si ndogo. Wa mbingu na nchi. Kwa hiyo miungu yao ilikuwa ni masanamu. Hawakumuelewa Mtume Muhammad. Ikafika mahala uadui ukawa ni mkubwa, Mtume akalazimika kutoka Maka ahamie Madina. Wakati anatoka akageuka akauangalia mji wa Maka, akasema, Maka, naondolewa kwa nguvu, lau nisingeondolewa nisingetoka Maka, nakupenda. Anatoka anauacha mji wake kwa huzuni. Ule ni uzalendo wa kupenda nchi yake. Jesus Masih, Yesu, wakati walipomuuliza wanafunzi wake juu ya jizya, kulipa kodi, je, wanaweza kulipa kodi? Kodi ambayo ndio inawafanya viongozi kuendesha nchi. Masihi aliwaambia, naam, a'tu li Kaisar ma li Kaisar wa lillahi ma lillah, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Huu ni uzalendo katika kulipa kodi. Anataka watu wake walipe kodi. Kaisari ni mtawala wa nchi, mtawala wa mji, lakini Yesu anasema lipeni, ni haki watu walipe kodi. So bila ya kodi nchi haitaendelea. Huo ni uzalendo. Kwa hiyo kuwa wazalendo ndio mafundisho ya dini zetu. Ni lazima tupende nchi yetu. Na kupenda nchi maana yake pia utawalinda hata viongozi, kwa sababu wanaoongoza nchi ni viongozi. Hii itifaki ambayo mmeichukua hapa au mmejifunza ni kwa ajili ya kusimamia usalama wa viongozi na kusimamia nidhamu kwa ujumla wake. Kwa hiyo matendo haya ni matendo ya sawasawa. Matendo haya ni ya sawasawa. Biashara ya ulinzi ni biashara ambayo inaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu anaposimamia usalama wa kiongozi yuko katika ibada. Kusimamia usalama wa mtu mwingine yoyote yuko katika ibada. Na hakuna udarueshi wa kusema kwamba kiongozi hawezi kulindwa. Hapana, hata manabii walikuwa wanalindwa. Walikuwa na ulinzi wa malaika wasiowaona, walikuwa na ulinzi wa wanafunzi wao, walikuwa na ulinzi wa wanafunzi wao. Sasa hivi hapa nilikuwa pale nimeswali sala ya Ijumaa BAKWATA pale makao makuu. Hutuba ya Ijumaa ilitolewa na katibu mkuu wa Muslim Rabitatul Alam Al-Islami, Muslim World League, katibu mkuu Na yeye ndo aliyesalisha sala ya Ijumaa. Kuna watu wamemzunguka kuhakikisha usalama wake tokea anatoa hutuba mpaka anasalisha, hawakusali Ijumaa. Watu kama watano sita, sisi tunasali Ijumaa, tunarukuu, tunasujudu, wao hawakusali Ijumaa, wanaangalia usalama wa kiongozi yule ambaye ndiye imamu aliyetusalisha pale msikiti wa Mfalme wa Sita Muhammad Sadis. Sasa tendo la kuangalia usalama wa viongozi wale ni tendo la ibada. Kwa mafunzo haya ambayo nyinyi mmeyapata hapa kupitia jeshi la polisi, tambueni kwamba mlikuwa katika ibada. Kwa maana ibada ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na kuliridhia. Na usalama wa viongozi wetu, usalama wa watu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na kuliridhia. Kwa hiyo mmejituma, mmeacha kila kitu chenu, mmepiga kambi hapa chuo cha mafunzo cha polisi Dar es Salaam, na leo mnahitimisha. Hili ni jambo jema sana, mimi nawapongezeni. Hata leo nilipoingia niliwaona watu wangu wamebadilika, sio wale. Yani psychologically niliwaona kwamba mmebadilika, sio wale. Jeshi ambalo limejaa weledi, linafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa umakini mkubwa. Mara ya kwanza mlipopata yale mafunzo ya awali, ambapo mgeni rasmi alikuwa Kamishna Muliro pale Karimjee, naye tumshukuru sana Afande Muliro kwa namna ambavyo tunashirikiana naye sisi kama JMAT katika kuhakikisha kwamba yale makusudio na madhumuni yetu kama chombo yanafikiwa. JMAT tuna idara takriban 12. Hii ni idara moja tu ambayo imefanya jambo hili ambalo linahusiana na idara husika, lakini naamini kwamba na idara nyingine zinaendelea nazo kufanya vizuri kupitia jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mimi niseme kwa haya machache, niendelee kuwaombea sana. Tuwe wazalendo kwa ajili ya nchi yetu, kuwalinda viongozi na ibada, kuilinda nchi ni ibada, na haya mliyoyachukua ni mambo ambayo yanaendana kabisa na mafundisho ya manabii, mafundisho ya dini zetu. Hamkufanya kitu tofauti. Kwa mimi naamini kwamba viongozi wetu wote watawapa baraka zao, maaskofu tulionao, mashehe tulionao ndani ya jumuiya, naamini kwamba wataendelea kubariki kwa sababu mmefanya jambo jema sana. Kwa uchache wa haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana, na nyote mliohudhuria nawashukuruni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Angaza Maisha na Saadati TV.